Ndugu ambao mnatufuatilia hapa Gilgal katika kipindi cha Nuru ya Asubuhi ambacho kinakuja kila siku asubuhi kutoka hapa Gilgal. Naomba nitumie nafasi hii kuwakaribisheni katika kipindi cha siku hii ya leo, kwa sababu Mungu ametujalia kuamka salama na tunacho kipindi ambacho kina neno la Mungu la kutusaidia katika maisha yetu katika siku ambayo Mungu wa mbingu na nchi ameifanya. Na mimi ambaye niko tayari kuzungumza pamoja nawe katika kipindi hiki cha Morning Light ni Askofu Eliabu Sentozi kutoka hapa Gilgal, Mwanza. Naomba siku ya leo tuende katika kitabu cha Hesabu sura ya 14, nitasoma mstari wa 11, halafu nitaruka nisome mstari wa 26 mpaka wa 34. Mstari wa 11 unasema, Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini, nijapokuwa nimefanya ishara hizi zote kati yao? Mstari wa 26 kwenda wa 34 unasema, kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia, je, nichukuliane na mkutano mwovu huu unung'unikao hata lini? Nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli waninung'unikiayo. Waambie, kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyosema masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kwa jumla ya hesabu yenu tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walioninung'unikia, hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Lakini watoto wenu ambao mlisema watakuwa mateka, ndio nitakawaleta na kuwatia ndani, na wataijua nchi ninyi mlioikataa. Lakini katika habari zenu, mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili. Kisha watoto wenu watakuwa wachungaji jangwani muda miaka 40, nao watauchukua mzigo wa uasherati wenu hata mizoga yenu itakapoangamia jangwani. Kwa sababu ya hizo siku mlizoipeleleza ile nchi, yaani siku 40, kila siku kuhesabiwa kuwa mwaka, mtachukua maovu yenu, ndiyo miaka 40, nanyi mtakujua kufarikana kwangu. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Ndugu zangu, asubuhi hii ya leo nataka nizungumze jambo linalosema kwamba hautaenda juu zaidi mpaka ujifunze unachopaswa kujifunza, au mpaka uhitimu unachopaswa kuhitimu. Hautaenda hatua ya juu zaidi mpaka uhitimu unachopaswa kuhitimu. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Nataka tutazame kwa karibu sana. Nimechukua kifungu kidogo cha maandiko, lakini hii ni habari endelevu. Inaanzia sura ya 13 na inakuja mpaka sura ya 14 ya kitabu hiki cha Hesabu. Kwa mistari michache niliyosoma ni mistari tu nimenyofoa kati ya habari moja ndefu inayoanzia sura ya 13 na kuendelea hadi sura ya 14 ya kitabu cha Hesabu. Habari hii inaanzia pale ambapo Mungu alimwagiza Yoshua kutuma watu kupeleleza nchi ya Kanaani ambayo Mungu anataka kuwapa au alikwisha kuwapa Ibrahimu na uzao wake, yani Israeli. Na Mungu, kama ambavyo nakumbuka wale wanaofuatilia mafundisho yangu, niliwahi kusema kipindi fulani huko nyuma sana kwamba ilikuwa ni mpango wa Mungu kuwapeleka viongozi, maana wale watu 12 walikwenda kupeleleza nchi, Biblia inasema walikuwa ni vichwa vya makabila yao, walikuwa ni viongozi, vichwa vya makabila yao. Nilisema wakati ule kwamba ni mpango wa Mungu kiongozi aone kwanza pale ambapo atawafikisha watu anaowaongoza. Ilikuwa ni mpango wa Mungu viongozi waone nchi, kila mtu kwa kabila yake, kiongozi wa kabila lao aone nchi ambayo kabila lake litarithi. Kwa sababu hiyo aliwatuma viongozi kwa lengo hilo, viongozi waone, ili maono ya viongozi yawe mapana, maana hakuna kiongozi anayeweza kuongoza watu akawafikisha mahali maono yake hayafiki. Narudia sentensi hiyo, hakuna kiongozi yeyote anaweza kuongoza watu kuvuka upeo wake wa kuona, yaani maono yake yanapokomea ndipo anapoweza kufikisha watu anawaongoza. Kwa hiyo ukikuta kiongozi mlalamikaji, mnung'unikaji, mshindwaji, apendaye kusema kwamba hatuwezi, watu hawa hawawezi, mambo haya ni magumu kwa watu hawa, hawana pesa, hawana nguvu, hawana elimu, hawana sijui nini, akawa nasema maneno hayo na yeye ndiye kiongozi, maana yake maono ya huyu kiongozi ni mafupi, umbali kiongozi huyu anaona ni mdogo sana, na kwa sababu hiyo watu wake hawatafanikiwa kufanya mambo makubwa. Watu wake hawezi kuaccomplish, hawezi kukamilisha kazi kubwa, kwa sababu kiongozi wao anaona kwamba hawawezi, na yeye ndiyo kiongozi. Anaona hawana pesa, na yeye ndiyo kiongozi. Kumbe ni kazi ya kiongozi kutafuta namna ambayo watu wake wasio na pesa wanaweza kuwa na pesa. Ni kazi ya kiongozi kuona namna ambayo watu wake wasio na nguvu wanaweza kupata nguvu. Watu wake wasio na maarifa wanaweza kuwa na maarifa. Watu wake wasio na imani wanaweza kukamata imani, wanaweza kudaka imani. Ni kazi ya kiongozi kuwaambukiza imani, sio kuwaambukiza hofu watu anawaongoza. Ni kazi ya kiongozi kubadilisha watu kutoka kwenye kutokuweza hadi kuweza, kutoka kwenye kuogopa hadi kuwa wajasiri, kutoka kwenye kukosa uthubutu hadi kuweza kuwa na uthubutu. Ni kazi ya kiongozi kufanya hayo. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima Mungu awasaidie, na ndivyo anavyofanya hata sasa. Ni kazi yake kuwasaidia viongozi kuona zaidi ya watu wanakoona, ili hatimaye wawasaidie watu kufika huko ambapo wao sasa wameweza kupaona. Ndiyo ilikuwa hasa sababu ya kumwambia Musa atume viongozi wa makabila waende waione nchi, maana watairithi nchi kwa mgawanyo wa makabila. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima makabila, viongozi wa makabila waione nchi ili waweze kwenda na imani, kila moja kulikalisha kabila lake mahali ambapo yeye amepaona, na imani yake na maono yake ni makubwa hapo. Bahati mbaya, viongozi walipokwenda hawakurudi na imani, lakini walikuja kuwapokonya watu hata imani ndogo waliokuwa nayo. Viongozi walikuja kuua imani ya watu. Wapo viongozi wengi wanaua imani za watu wao. Wao ndo wa mbele kusema watu wangu hawawezi, watu wangu hawana pesa, watu wangu wamebanwa mno, watu wangu hawana hiki, watu wangu ni wadhaifu na kadhalika. Kiongozi wa hivyo ni bora akaamua kuacha uongozi, kwa sababu ataua watu, ataangamiza watu, atachelewesha watu. Narudia kusema, ninachofundisha ni kwamba huwezi kwenda hatua inayozidi vile ambavyo wewe umeweza kuwa na maono. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Na huwezi kupanda hatua kabla hujahitimu unachopaswa kuhitimu. Unakwenda zaidi kama umehitimu kufaa kwenda zaidi. Unapanda daraja kama umehitimu kufaa kupanda daraja. Kwa hiyo hii ilikuwa ndiyo sababu ya Mungu kufanya hayo. Nisikilize ninachotaka kusema kwa maneno haya mafupi. Ni ufunuo ninao sasa. Na ufunuo wakati mwingine ni neno Mungu hulihuisha moyoni. Yawezekana mwingine akasikia kwa mara ya kwanza na akasema, sikuwahi kulitazama andiko hili kwa jinsi hii. Hicho ndicho kinaitwa ufunuo. Mtu anaweza kusema neno na mwingine akisikia akasema no, na mimi imekuwa mara ya kwanza. Ninasoma hapa mara nyingi, lakini sijawahi kupatazama kwa jinsi hii ambavyo leo ufunuo umekuja. Tungekuwa tuko pamoja tukawa tunazungumza kwa kufuata ramani, ningekuonyesha mahali hapo walipokuwa panapoitwa Kadesh Barnea. Kadesh Barnea ni kusini kabisa mwa nchi ya Kanani, ambao ndio Israeli waliokuwa naiendea sasa. Sasa hivi inaitwa Israeli, wakati ule ilikuwa inaitwa Kanani. Ukiwa Kadesh Barnea unakwenda kaskazini moja kwa moja, unaingia ni mpakani tu, nchi ya Kanani ilikuwa inaanzia hapo. Unapanda tu kidogo kaskazini kwa kufuata ramani, umeingia tayari nchi ya Kanani. Na viongozi wale wapendwa kupeleleza ndio njia waliotumia, walitoka Kadesh Barnea wakatembea tu siku chache, wakaingia ndani ya nchi, na ndani ya siku 40 walikuwa wamemaliza kuitembea nchi yote kusini mpaka kaskazini na kurudi, siku 40. Unaweza kuona jinsi Kadesh Barnea palivyo mpakani kabisa mwa nchi ya Israeli, kusini yake. Unatoka unaingia Israeli hapo hapo mpakani, unatembea ndani ya nchi mpaka kaskazini kabisa, mahali palipokuwa naitwa Dani, miaka hii tungepaita Galilaya. Huko Galilaya wakazunguka kote kaskazini mpaka kusini, mashariki mpaka magharibi, na ikatosha kukamilisha kazi hiyo kwa siku 40 na kurudi. Kunaweza kuona kwa jinsi walivyokuwa wamekwisha kufika kwenye nchi wanayoiendea, lakini waliporudi na maneno waliorudi nayo ya kutokuamini, ya kunung'unika, ya kulalamika, ya kusema hatuwezi, watu wetu hawawezi na sisi hatuwezi, sisi ni mapanzi na wao wametuona mapanzi. Viongozi, Mungu alibadilisha njia, akamwambia Musa, hawataingia hawa, ni Yoshua tu na Kalebu mwana wa Yefune. Yoshua mwana wa Nun na Kalebu mwana wa Yefune ndio wataingia. Na kwa hiyo ili wasiingie, na wapa muda wa kutosha kufa, muda wa kutosha kufa. Na wapa kila siku moja waliotembea katika kupeleleza, na igeuza kuwa mwaka. Kwa siku 40 zitageuka kuwa miaka 40. Unaona jinsi unavyochelewa kufika mahali pa mpango wa Mungu kwa sababu ya kukataa kuikubali njia ya Mungu. Nachotaka kusema ni kwamba naamini kwa ufunuo, wangerudi wote na habari njema, hapakuwa na sababu ya kurudi nyuma tena kwenda kuanzia safari karibu na bahari ya Shamu upya, maana walikuwa Mungu aliwaambia warudi tena waelekee kule kwenye bahari ya Shamu, halafu wazunguke njia inayoelekea mashariki. Wakazunguka wakaenda kapita katika nchi ya Edomu, wakaenda wakapita Amoni, wakapita huko katika nchi ya Moabu na kadhalika, mpaka wakaja kutokea mashariki, Wanavukia Yordani. Hiyo ikachukua miaka 40, mahali ambapo palichukua wapelelezi siku 40 kupeleleza nchi kusini mpaka kaskazini na kurudi Kadesh Barnea. Imani yangu ni kwamba Mungu wangekuja na habari nzuri. Mungu alikuwa na mpango kuwaingiza wana wa Israeli katika nchi ya Kanaani kupitia Kadesh Barnea na kukatisha kuingia Kanaani moja kwa moja kwa ruti ile ile waliotumia wapelelezi. Ile ruti, ile njia wapelelezi walioingilia, ndio Mungu wangerudi na habari za imani, za habari za ushindi, za habari za kuamini uwezo wa Mungu na yale Mungu amesema, kama vile Yoshua na Caleb walivyokuwa. Maana yake wa Mungu mpango wake alitaka awavuki, awaingize pale. Kulikuwa na sababu kwa nini walipitisha bahari ya Shamu, ilikuwa ni kumwangamiza Farao. Maana kabla ya kutoka Misri pia walikuwa na uwezekano wa kuingilia nchi ya Filisti wakatokezea Kanaani moja kwa moja, lakini aliwatoa akawaingiza kupitia bahari ya Shamu. Lengo lake anataka auwe majeshi ya Farao. Lakini baada ya kuwavusha bahari ya Shamu, alikuwa ni lazima awalete Sinai. Sinai awafundishe namna watakavyomwabudu wakienda kule na hema kukutania na vitu vyote. Baada hapo kutoka Kadesh Barnea awapandishe moja kwa moja waingie kwenye nchi, moja kwa moja waingie kwenye nchi, na hilo jambo lingechukua siku 40 wamekwisha kuteka nchi yote, kwa sababu Perezi walitumia siku 40. Yawezekana ulikuwa mpango wa Mungu uwe muda mfupi hivyo, lakini walipokataa ramani ya Mungu, walipokataa mpango wa Mungu juu yao, Mungu akakonvert kila siku moja kuwa mwaka mmoja, kwa siku 40 maanake zikawa miaka 40, na isinge kuwa miaka 40 kwa ruti ile ile. Kwa ilibidi awaambie rudini nyuma. Siri, kwa nini tunarudi nyuma? Kwa nini tunaenda hatufiki? Ni kwa sababu tunaenda hatuhitimu. Kwa nini tunasubiri hatua za kimungu haziendi mbele, tunabaki hatua hiyo kwenye maeneo mengi ya maisha yetu, mengine ya uchumi, mengine ya mafanikio, mengine ya kihuduma, mengine ya mafuta na kadhalika na kadhalika. Sababu ni hizo kwamba hatuhitimu. Kwa kadi ambavyo tunachelewa kuhitimu, tunaendelea kubaki kwenye mzunguko. Kuchelewa kuhitimu hatua kuna kuweka kwenye mzunguko wa maisha. Unazunguka. Jambo Mungu angekufanyia ndani ya mwaka mmoja linachukua miaka 10, na mengine unakufa hujafika, mengine unakufa hujayaona. Viwango Mungu angekutumia vinategemea namna gani wewe unawahi kudaka maelekezo ya kimungu na ramani ya kimungu kwenye maisha yako. Mchelewaji wa kudaka utazunguka na mengine utakufa hujapata. Manung'uniko na mambo yote ya aina hiyo yanakufanya urudi safari ya mzunguko kila mwaka moja, kama alivyowafanyia anakonvert kwa miaka siku moja miaka 40. Sasa ya kwako sijui anaikonvert kwa hesabu gani? Za kwetu kuna namna pia anazikonvert, mengine tunakufa hatujafikia kabisa, na Mungu alikuwa anataka tufikie, lakini hatufikii kwa sababu ya jambo hilo nilolisema, tunachelewa kuhitimu. Mungu atusaidie, atupe hekima na uwezo kumwamini ili tuwahi kuhitimu hatua za kimungu na ramani za kimungu ili tuwahi kufikia mpango wa Mungu juu ya maisha yetu. Mungu akubariki, uwe na siku njema. Mungu Mwenyezi, nakushukuru. Kuna watu nimewasikizisha neno lako na ninaomba liwasaidie, naomba liwajenge katika jina la Yesu. Naomba liwape hatua ya kukujua zaidi na kubadilisha mitazamo na mazoea na tabia ambazo nafanya wanakuwa na mzunguko mkubwa wa kufika kwenye mpango wako ambao kwa malengo yako ulitakiwa uchukue muda mfupi. Mungu tusaidie sote katika jina la Yesu, amen.